Na vizazi vijavyo kama sisi tulivyopokea kutoka kwa waanzilishi wetu kama tulivyowataja hapa, marehemu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na mwenyekiti Mao Zedong. Kauli mbiu ya serikali ya awamu ya sita ni kwamba tutaendeleza mema yote ya awamu zilizopita, tutaboresha pale inapobidi na kuleta mema mapya. Naomba tushirikiane kwenye kauli mbiu hiyo. Majukumu tuliyoyapokea ni mazito na ni dhima kwetu. Hivyo basi tufanye kazi zetu tukijua kwamba tumebeba dhima ya ustawi wa taifa letu. Kupata majengo ni hatua moja kwenye kuboresha elimu katika sekta hii ya ulinzi na usalama wa nchi. Ila mitaala itakayofundishwa na mbinu za utoaji wa mafunzo ni lazima yaendane na wakati pamoja na kukidhi mahitaji ya fani husika. Kwa upande wa jengo sina wasiwasi. Nimetembezwa, nimeona jengo, nimeona vyumba vya mkakati vya kufundishia, lecture theaters na vyumba vya majadiliano. Nimeona mambo mazuri sana huko ndani. Na shukrani kwa mkuu wa chuo ameweka mpaka ofisa ya amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo ameniambia ukitingwa huko Ikulu we njoo zako tu hapa. Kaa hapa uchape kazi zako, na mimi nashukuru sana. Tafanya hivyo. Lakini niseme kwamba majengo ni jambo moja, mazingira mazuri yamewekwa, lakini kujituma, wale walimu instructors kujituma, mitaala na mbinu za kufundishia ni jambo jingine. Na hizo ndizo sifa za vyuo vingi mashuhuri, na NDC ni chuo kimoja mashuhuri katika ukanda wetu huu Afrika Mashariki, lakini pia kusini mwa Afrika. Hivyo ni imani yangu kwamba mtatumia majengo haya kujiimarisha na hata ikiwezekana kutanua wigo wa mafunzo mnayoyatoa. Mmefanya vizuri sana kwenye mafunzo ya ngazi za master's degree na kozi nyingine. Muda umefika sasa kutanua wigo, na nitafurahi siku moja mkinialika kuja kushuhudia mahafali ya wanaohitimu katika ngazi ya PhD. Lakini lazima niseme kwamba nimefurahishwa na ule mpango wa mafunzo mafupi hasa kwa watendaji wa serikali za mitaa, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Hii program imenifurahisha sana. Na program hii sasa ndiyo iliyonipa hamasa nichemshe bongo bilioni 8 za majengo ya washiriki na kwenda kuzitoa wapi. Lakini ahadi yangu kwenu kwamba nitazitafuta. Waheshimiwa, sote tunafahamu umuhimu na unyetu wa chuo hiki katika kuandaa na kuwanoa maafisa na watendaji wetu wa serikali zetu pamoja na nchi jirani katika nafasi mbalimbali za uongozi. Kupitia chuo hiki, serikali imeweza kupata watendaji wazuri wenye weledi na uthubutu wa kufanya maamuzi yenye kuzingatia maslahi mapana ya taifa kiuchumi, kisiasa, kijamii na kiusalama, na hatimaye kupiga hatua kubwa katika kujiletea maendeleo. Wito wangu kwa chuo kuangalia uwezekano wa kuchukua wanafunzi wenye umri mdogo zaidi, kwa sababu watakapohitimu hapa wawe na muda mrefu wa kufanya kazi. Tumeshuhudia wahitimu ambao baada ya mwaka, miaka miwili anakwenda kustaafu, na kwamba shahada aliyoipata haitumiki.